Karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee mahakamani ambapo afisa mkuu msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam amezuiliwa hadi siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi huu kusubiri uamuzi kuhusu ombi la kupata dhamana kabla ya kushtakiwa. Taalam aliyekamatwa Ijumaa iliyopita ni miongoni mwa washukiwa wanaochunguzwa kuhusiana na kifo cha mwalimu Albert Omondi Ojwang aliyeaga dunia akiwa amezuiliwa na polisi juma moja iliyopita. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi zinaitaka mahakama kuwaruhusu waendelee kumzuilia Taalam kwa siku 21 ili kuhakikisha usalama na uadilifu wa kesi hiyo. Fundi aliyeajiriwa kuvuruga data za kamera za uchunguzi katika kituo cha polisi cha Central pia amefikishwa kwenye mahakama ya Kibra.
Samson Taalam alifikishwa mahakamani leo muda mfupi baada ya saa 5 asubuhi. Afisa huyo anayesimamia kituo cha polisi cha Central hapa jijini Nairobi alisimama kizimbani huku uchunguzi wa kifo cha Albert Ojwang ukishika kasi.
I swear by the name of the Almighty God, the evidence I shall give before this court.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikiongozwa na mwendesha mashtaka Juma Victor Owiti ikiitaka mahakama kuridhia ombi la mchunguzi wa halmashauri huru ya kutathmini utendaji wa polisi IPOA Abdirahman Jibril siku 21 za kumzuilia Taalam.
There is a potential criminal trial, and this is the quadruple interest. Number one, the rights of the accused individual, in this case the respondent, who is likely to be charged in a potential criminal trial.
Hakimu Ben Makehubi alijuzwa kuwa Taalam akiwa afisa anayesimamia kituo kikuu humu nchini ana ushawishi unaoweza kuathiri uchunguzi unaoendelea.
All offenses in Kenya are bailable, but there is no greater need for self-preservation where a police officer, no less than the officer commanding the station, is intended to be likely charged with the offense of murder.
Mahakama pia iliambiwa kuwa taarifa za uongo zilizotolewa na wadogo wake katika kituo cha matukio kwenye kituo hicho yaani OB na kuhitilafiana na kamera za CCTV ni sababu tosha za kumzuilia afisa huyo. Hata hivyo, Taalam kupitia mawakili wake Felix Kiprono na Cliff Ombeta walidai kuwa kuzuiliwa kwa Taalam kwa siku 21 hakufai kwani hakuna ushahidi wowote kwamba atavuruga uchunguzi.
Court has settled the law that for such a threshold to succeed, the investigations must tender material information to the Honorable Court to demonstrate the nexus link that is between the respondent and the likelihood of interference.
But they're telling you something else that is imaginary, that they are yet to get some other witnesses who they are going to record their statements. What does that show you, Your Honor? That the OCS does not have the names of those witnesses or does not know them.
Upande wa utetezi vile vile uliitaka mahakama kumwachilia Taalam kwa dhamana, ukidai kuwa amekuwa akishirikiana na maafisa wa uchunguzi.
We will raise issues of law within this application because the PO is about the law, either during submissions or outside. Because we don't have it now, we are seeking that we do not deal with the PO as an item per se.
Mahakama itatoa uamuzi wake kuhusiana na ombi hilo siku ya Jumatano. Haya yanajiri huku fundi aliyejaribu kufuta nakala za kamera za CCTV katika kituo cha Central Nairobi akiwasilishwa katika mahakama ya Kibera. Kufikia sasa washukiwa watatu wametiwa mbaroni kuhusiana na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Taalam ambaye amekuwa akihudumia kikosi kwa zaidi ya miongo miwili atasalia korokoroni huku miito zaidi ikiendelea kutolewa kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat na maafisa wa ujasusi waliomchukua Ojwang kutoka kaunti ya Homa Bay kufikishwa mahakamani. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani.